Kingine kwenye license hizi za waendesha pikipiki, sasa hivi mifumo inasomana kati ya TRA, chuo na polisi. Sasa utashangaa chuo anatakiwa dereva bodaboda aende akasome 100,000, alafu akienda pale gharama ya testi polisi shilingi 3,000, lena shilingi 10,000, license TRA shilingi 70,000, ukijumlisha 183,000. Sasa bodaboda gani huyu anaweza akalipa hiyo hela? Baki tuzungumze sasa. Mheshimiwa, kwanza hebu tuseme wabunge hapa, tuseme kweli, nyinyi mmesha kuona wapi chuo kinafundisha bodaboda? Mmeona bodaboda na lena anafundishwa chuoni yupi? Kama sio uwizi wa kijinga kabisa wanayofanya watu wenye vyuo hawa, wanatoa certificate bila wale watu kwenda kusoma. Nani ameshawahi kuona bodaboda anaenda kujifundisha kwenye chuo? Tuna polisi kata, kila kata. Tunashukuru jeshi la polisi kwa kuweka polisi kata. Si polisi kata wao wanawapa semina na sheria za barabarani, fanya hichi, fanya hichi. Ni bora hata hiyo posho 10,000 ale polisi kata awaite awafundishe. Baada ya hapo atoke pale aende apewe kibali aende akakate license kama 70,000, bora akaingie mapato ya TRA. Na kama itawezekana hata kule TRA nako mpunguze, mfanye 50,000 license bila kupitia chuo bila nini. Hapa sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, 90% ya bodaboda hawana license. Sasa angalia na wingi wa bodaboda, lakini vikwazo ni bei. Je, kama wangefanyiwa 50,000 pale na bila milolongo hiyo, serikali ingekusanya mapato mangapi? Ingekusanya mapato mengi sana kuliko hata ile 5% ambayo mmeweka pale kwenye ushuru wa pikipiki. Lingine la mwisho, Mheshimiwa ana kazi ya ziada. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri ana kazi ya ziada kwa sababu wizara zote zinaomba pesa kwake yeye. Yeye kazi yake anakusanya, TRA wanakusanya, alafu huku kama wizara zote msitegemee kwamba kila kitu rais ndo aje asimamie. Hata tunaposema labda machinga wamezidi, sio mnangoja eti kwamba machinga wa Kichina, machinga wa kabila fulani, wa nini, wa nje. Nimeona hata mheshimiwa aliyopita hapa amezungumza haya masuala ya Korea nini. Anayetakiwa kuzungumza sio mheshimiwa rais. Nyinyi wenye mamlaka na hizo wizara zenu ndio mnatakiwa mtoe matamko hayo. Rais awe wa mwisho. Labda huko nchi zimepiga kelele kidiplomasia, yeye ndo anakuja anarekebisha rekebisha. Sasa na mwenyekiti kwenye wizara ya fedha, watu wote wanachukua pesa kutoka wizara ya fedha, wanalalamikia kupata pesa kutoka wizara ya fedha, lakini matumizi yanakuwa makubwa sana huku chini. Kama matumizi yanakuwa makubwa sana, basi na wizara ya fedha mngekuwa na kitu maalum, chombo maalum kinachochunguza kabla ya kugawa hizo fedha kwenye mawizara au kwenye sehemu fulani au taasisi fulani. Mwe mnajiridhisha kwamba hapa tunataka tupeleke hela ya daraja mahali fulani. Je, hili daraja bilioni 10 imetumika kweli bilioni 10? Au tulipeleka bilioni 5? Hizi bilioni 5 zimetumika, tupeleke zingine? Maana msipoangalia hivyo itakuwa hela zinachukuliwa lakini matumizi yanakuwa mengi. Sasa hapa tunasema tu mwaka huu tutakusanya kiasi fulani, mwaka huu tunakusanya kiasi fulani, lakini je, matumizi yetu tunayadhibiti vipi? Tunayadhibiti vipi matumizi ya huku sehemu nyingine? Na sio wizara tu zingine, hata nyinyi wenyewe wizara ya fedha wenyewe mnadhibiti vipi matumizi haya? Kwa mfano matumizi ya magari, manake unaweza ukawa na gari la mtu binafsi likatumia kwa miaka 5 la mbunge, na mbunge anakwenda huko mapolini kila sehemu, lakini akatumia service labda ya milioni 20 30, lakini gari ya serikali kwa miaka 5 likatumia service kama na karibia nusu ya bei ya gari. Hiyo nimetoa tu, hiyo nimetoa mfano, lakini vipo sehemu nyingi sana ya vitu ambavyo matumizi yake yanakuwa makubwa. Sasa tunapokusanya pesa Tunapotoa ushauri wa mapato, waheshimiwa wabunge, na matumizi nayo tuwe tunayaangalia kiasi cha kutosha. Nashukuru sana, naunga hoja mkono.